Halo, mimi ni Wabasi Mwakaje kama jina unavyoona hapo. Simu unayoiona hapa hii ni simu ya Itel 2171. Hizi simu watu wengi sana zinawasumbua katika mawasiliano. Kila mtu utakuta analalamika kwamba simu zinakoloma, ukiongea na mtu inakoloma. Kwa hizi simu mafundi wengi mtaweza kuzirekebisha kwa kufuata huu mchoro kama jinsi inavyoonyesha. Kwanza unabandua bati, unaifungua simu, unabandua bati ambalo limezuia kwenye IC. IC hizo kubwa na ndogo. Ukibandua bati, kuna component tudogodogo ambato tunaonekana. Kwa wale wazoefu wa kupima na mita, kuna njia za mic zimefika hapo, njia za speaker zimefika hapo, njia za system yote ya simu zimefika katika hiyo IC kubwa. Na hizo njia ni lazima zipitie kwenye component ndogo ndogo kama vile resistor pamoja na capacitor pamoja na hizo inductor mbalimbali. Kwa hiyo kama kwenye picha hii utaona huu mchoro jinsi ambavyo zinakaa hizi njia. Hii resistor ambayo ipo upande wa huku kwa chini na nyingine upande wa juu, yani ambayo mistari yake ni hii ya rangi ya pinki. Baada ya kubandua hilo bati linaloziba hizo component ndio utaliona kwa makini pembeni ya hichi kibati cha kuwekea memory card. Resistor upande wa chini na resistor upande wa juu ni resistor ambazo zimepokea mawasiliano kutoka kwenye maiki kati ya hasi na chanya. Zile njia ukipima, hasi mojawapo imefika kwenye resistor ya juu na chanya imefika kwenye ile resistor ya chini. Hizi njia mara nyingi huwa zinaenda moja kwa moja mpaka ndani kwenye IC. Hizi njia zinapitia kwenye resistor pamoja na capacitor. Kwa maana hiyo, inapotokea capacitor imekufa au imebadilika thamani yake, huwa inaleta mwingiliano katika hizo njia. Na capacitor ni hii unayoiona katika huu mchoro wenye mshale mwekundu. Hii ndio capacitor ambayo imepokea njia zote mbili. Upande wa kushoto imepokea hasi, upande wa kulia imepokea chanya kwa ajili ya kuchuja mawimbi kumpelekea mpigaji simu. Inapotokea hii capacitor imekufa, basi mwingiliano wa maiki unaanza kusumbua, ndipo maiki itaanza kukoloma au mtu atakwambia anakusikia kama vile upo kwenye maji. Kwa hivyo hii capacitor unaweza ukaitoa kabisa bila kurudishia nyingine na maiki ukaona imetulia, au aidha unaweza ukaitoa na kuweka nyingine. Lakini kama simu inaunguruma sana, unaweza ukaanzia ukaanza kutoa resistor mojawapo kati ya hii ya kushoto au ya kulia. Ukitoa utaona maiki inatulia vizuri, kwa sababu hizo resistor zimepoza tu kama unavyoona kwenye huu mchoro unaofuata. Hizi resistor zimepoza. Njia ilivyotoka katika maiki imetua kwenye kapasita ambayo imechuja mawimbi na ground, na njia nyingine ya maiki nayo pia vile vile imekuja kwenye kapasita ambayo imechuja mawimbi ya maiki, kisha imepitia kwenye resistor kama unavyoona katika mchoro, imepitia kwenye resistor kabla ya kwenda kwenye ile kapasita kubwa ulioiona katika mchoro uliopita. Na mic hivyo hivyo ya chanya, njia ya chanya nayo imepitia kwenye resistor kisha ndio imeenda kwenye kapasita kama mchoro unavyoona. Hiyo alama ya R manake resistor, alama ya C manake capacitor. Kwa hiyo inapotokea hiyo resistor imebadilika thamani yake au capacitor hiyo ya mwanzoni imebadilika thamani yake, huwa inachanganya mawimbi endapo unakuwa umempigia mtu, ndipo utakapoona hii simu yake inakoloma. Lakini unaweza ukaibadilisha hiyo capacitor, kama ni resistor unaweza ukabadilisha nyingine, au aidha unaweza ukatoa bila kuweka nyingine, kwa sababu hizo zimepitia wakati wa kuchuja tu mawimbi. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukaifanikisha hiyo simu na ikawa vizuri. Cha kukumbuka ni kwamba njia ya maiki unga pale pale inapotakiwa kuwepo. Asanteni sana.